Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Wakili Msomi Anna Henga, amesema kuanzia mwezi huu wa Oktoba hadi Disemba kutafanyika mambo mbalimbali yatakayolenga kusaidia jamii kisheria pamoja na uchumi, ikiwemo kukuza vipaji katika jamii.
Kwanza tutakuwa na mashindano ya kazi za sanaa kwa wanafunzi. Lengo la mashindano haya ni kukuza vipawa, uelewa na kutoa motisha kwa vijana kuhusu haki za binadamu na utetezi wa haki za binadamu nchini. Tunaamini vijana wakielewa haki za binadamu basi tutakuwa salama kama Watanzania. Kwa hiyo tumeandaa mashindano ya sanaa yatakayohusisha shule zenye klabu za haki za binadamu katika jiji la Dar es Salaam, na washindi watatunukiwa zawadi siku ya kilele cha maadhimisho haya tarehe 10 Disemba 2024. Ya pili, tutatoa msaada wa kisheria kwa wahitaji hususan wanawake. LHRC itapiga kambi maeneo tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam kutoa huduma ya msaada wa kisheria kwa watu wote hususan wanawake. Na kwa nini wanawake? Ni kwa sababu tumeona katika programu zetu wanawake ni wachache wanaokuja kwenye vituo vyetu. Kwa hiyo tutawafuata moja kwa moja sehemu walipo, lakini pia itakuwa ni ndani ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tutakwenda kwenye masoko, tutakwenda kwenye kliniki za kina mama wanaojifungua, tutakwenda sehemu ambapo wanawake wengi wapo ili tuweze kuwapata wanawake na kuwapa msaada wa kisheria. Kitu cha tatu, tutatoa elimu ya kisheria kupitia mitandao ya kijamii. Mara baada ya uzinduzi huu, kuanzia kesho mpaka siku ya maadhimisho, LHRC kupitia mitandao yake ya kijamii itasambaza maudhui yenye lengo la kuelimisha umma na kujadiliana kwa pamoja na wadau mbalimbali wa haki kuhusu namna bora ya kuboresha utekelezaji wa haki za binadamu nchini kwa kuzingatia usawa.
Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.